Twakushukuru tukijua ya kwamba ukaribu na kila mmoja wetu. Nena nasi e Bwana na sauti ambayo sisi zote tutaelewa, na ni kwa jina lake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Twaweza tukakaa. Wapendwa, na wasalimieni katika jina lake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Kwa wale ambao ni wageni, kwa sababu niliona mmoja akisimama pale, jina ni James Mbugua, na Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu amenidumisha katika wokovu, nikijua ya kwamba amenidumisha ili nikawe mlinzi wa ufalme wake. Na wakati huu na furaha kuwa pamoja nanyi katika kikao hiki. Ni kweli Bwana ametutendea mema tangia tulipoingia kikao hiki, na tukawa na wakati wa maombi kama vile tumekuwa na maombi kwa wiki hii yote, na yote ni ya kujitayarisha katika siku ya Jumapili ambao ni siku ya Thanksgiving. Kwa hivyo leo nataka kuongea habari ya kitu tunaita Thanksgiving au gratitude. Hiyo ndio nataka kuongea juu yake. Tumesomewa somo ambao ni la mwongozo wetu katika hali hii ya Thanksgiving, na maneno ambayo tumesomewa inatuonyesha vile Daudi alifanya. Na Daudi twaambiwa ya kwamba aliambia, sio kuambiwa, aliambia roho yake, he instructed his soul, akaiambia sasa ni wakati wa kumshukuru Bwana. Roho yangu imshukuru Bwana na kile ambacho kiko ndani yake yote imshukuru Bwana. Bwana asifiwe. It is a time of instructing our souls. Ni wakati sasa wa kuamuru roho zetu hali ya kumshukuru Bwana ni kwa yale ambao ametutendea. Na katika hali hii yote na katika wiki hii yote, Bwana ametenda mema kwa kila mmoja wetu. Na jambo moja wapendwa, twapasa kumshukuru Bwana juu yake ni uhai. Unaweza kukosa kila kitu kingine, but thank God because of the life he has given you. Amekuleta hapa ndiposa unaweza kurukaruka, unaweza kumwimbia, ni kwa sababu ya uhai ambao amekupa. Amekupa uhai, amekupa nguvu ya kujipeleka pahali ambapo wewe unataka. Ndio sababu nasema siku ya leo, hata ingawa hatuna jambo lingine la kumwambia Bwana, tumwambie Bwana asanti ni kwa sababu ya uhai. Tumwambie Bwana asanti ni kwa sababu ya kutuwezesha hata kuingia katika madhabahu yake nyumbani mwako. We know there are many people who would like to come here but they cannot. Kuna wengi wangependa kuja kikao hiki, lakini kwa sababu hii na ingine, wengine wamelazwa mahospitali, wengine wako manyumbani hawajiwezi, lakini wewe na mimi tuko hapa tukiwa na nguvu ya mwili. Bwana asifiwe. Ndio sababu Daudi anaamuru roho yake imshukuru Bwana, kwa sababu alipoamuka akasikia ya kwamba ana nguvu, akasema nataka kumshukuru Bwana. Mũndũ wa Ngai cokeria Ngai ngatho. Ona ndũkamũhe kĩndũ kĩngĩ, oya guoko mwĩre thengio nĩ hinya wa mwĩrĩ ũyũ ũhete. Ndirĩ mũgũrũki niĩ, ndirongania maratathi, ndireka maũndũ marĩa mangĩ, no Ngai nĩ ũhete muoyo na ũkahe hinya. Mũndũ wa Ngai ona korwo twainũka ingĩthiĩ ngiugaga Ngai arogocwo nĩ tondũ wa ũrĩa njĩkĩire, atĩ nĩ ndĩrahota kwĩĩkĩra maũndũ. Ndũkĩre Ngai ona thengio, hwaĩ-inĩ ndĩrarĩire ngima na ndĩrahũna na ndĩrakoma. Bwana asifiwe. Kwani tunataka mambo gani?
Ikiwa Mungu alitupea chakula, jana niliangalia kule Northeastern nikaona watu wanagawanya na ng'ombe zao chakula ambao wanapewa na serikali. Unaona ameishika ndio anapea ng'ombe ili kesho iwe na uhai. Haleluya! Lakini wewe jana ulikula nani? Ninaona tu wengine walikula na wakaweka zingine kwa ndoo kwa sababu alishiba. Bwana asifiwe. Rĩu ũngĩkĩaga kwĩra Ngai thengio nĩkĩ? Ĩ ũngĩa ona rĩrĩ ndũmwĩre thengio atĩ nĩ ũthire mbabu na wethamba na ndũnathambio nĩ mũndũ, we nĩwe wĩthambirie. Ndwĩre Ngai thengio atĩ nĩ woire gĩkombe gĩa cai na we anyua ũtegwĩkĩrwo na mĩbira. Ndwĩre Ngai thengio. Let us all give God glory. Daudi anasema sina mambo ingine ya kumshukuru Mungu, lakini roho yangu na kuamuru umtukuze Bwana. Maombi ambayo tumeomba siku ya leo, naomba isiwe maombi ya kawaida, sio maombi ya kawaida, ni maombi ya kumkaribia Mungu. Tumkaribie Mungu wetu ili Bwana atuwezesha. Na ninataka kutaja haraka sana, ni kwa sababu ya ibada hiyo ingine, mambo ambayo inatupasa kumshukuru Mungu kwa sababu yake. Jambo ya kwanza, why do I give gratitude to God? One, na msifu Bwana, namtukuza Bwana, namuomba Bwana ni kwa sababu kufanya hivyo it is to glorify him. Kumtukuza Bwana, kumuinua Bwana. Ninapomsifu Bwana namuinua Bwana asifiwe, sio kujiinua mimi. Ninapopata baraka zake napaswa kumuinua. Watu wa Mungu, swali ni moja, ni mara ngapi Bwana amekubariki na hujachukua mkono yako kumwambia ni asanti? Tuwe na hiyo hali ya kumwambia Bwana asanti. It is to glorify God. Tunapomshukuru, tunaposema asante. And the other thing is, it is that gratitude helps us to see God. Kumshukuru Bwana kunatusaidia nini? Kunatusaidia watu wa Mungu kumuona. Ũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũmuona ũramuona. Ngai ũngĩ tiga ũrĩa wĩciragia, Ngai wa irathimo nĩwe Ngai ũrĩa ũrona. Bwana asifiwe. Watu wa Lanet, let us give thanks to God, to this God. Ngai ũyũ nĩ tũmũcokerie ngatho, atũteithie kũmũmenya wega, atũteithie kũmuona wega, atũteithie kũmwĩciria wega. Ti Ngai wa ũhana ngai iria ingĩ, Ngai itarĩ kũndũ ithiaga, no Ngai ũyũ nĩwe uma nawe ona kwanyu mũciĩ. Let us glorify him. Gratitude opens our spiritual eyes. Inafungua macho yetu ya kiroho. Tunapomshukuru Bwana, macho yetu ya kiroho inasaidiwa kuona vizuri. Namba ya tatu, tunapomshukuru Bwana, when giving thanks to God, huyo Mungu tunauona upendo wake. We see his will. Upendo huo wa Mungu tunauona. Kwa hivyo wapendwa, tumuone huyu Mungu na njia ya kumshukuru, na tumuone huyu Mungu through obedience. Bwana asifiwe. Tunamuona kwa kutii. Unamuona Mungu kwa kutii. Unamuona Mungu kwa kumkaribia. Unamuona Mungu kwa kutembea pamoja naye. Na ndio wakati huu tunapojitayarisha kumshukuru Bwana wakati wa Jumapili, enenda ukijua ya kwamba huyo Mungu anakusaidia. Na jambo lile ingine, tunapomshukuru Bwana anatupa peace. Peace ni amani. Tunapomshukuru Bwana naye hutupa amani, amani ambayo inahitajika sana wakati huu. Tunapomshukuru Bwana anatupatia hiyo amani, na wapendwa na wasihi tuwe na hiyo amani, amani ya Mungu ambayo hupita fahamu yote ya mwanadamu, na iwe juu yenu. Hivyo ndivyo Bwana anataka, hivyo ndivyo Bwana Angependa wewe na mimi tumjue zaidi. And then the other thing is that gratitude draw us to God. Kumshukuru Bwana inatuleta karibu na nani? Na Mungu. Kwa hivyo unapomshukuru Bwana, mshukuru ukijua ya kwamba umeletwa karibu naye, umemkaribia Mungu zaidi, na roho yako inakuwa na furaha, ni kwa sababu ya yale Bwana atakutendea. Jambo hiyo ingine ya kumshukuru Bwana, it brings contentment. Contentment, kuiganira, kutoshereka, kuiganira, mundu wa Ngai kuiganira. Koguo kũmũgoca Ngai, kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũheaga kũiganĩra. Na nĩ ndahoya mũheo kũiganĩra, niĩ na niĩ nĩ heo kũiganĩra tondũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Andũ a Ngai nĩ tũiganĩre. Tũraiganĩra na kĩ? Tũraiganĩra na maũndũ mau mega Ngai atũhete, yale mazuri Bwana ametupa, na tutosheleke na hiyo. Let us not tusahau kumshukuru kwa sababu tumetoshereshewa na tutatoshereka katika kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Andũ a Ngai tũrĩ o hamwe na inyuĩ. Nĩ ndamũnogia ndĩikarĩre thĩ. Nĩ tũheo kũiganĩra. Ona Njeri arathimwo, mwende tu na ũiganĩre. Na wĩre Ngai, ona niĩ ndathiaga gwĩ kĩbindi ĩ, ndikae inyuĩ mũthikagĩrĩria tani. Kĩho kĩraheanwo kĩretwo Inua Nini. Kuna kipindi katika Inooro kĩraheanwo 50,000, 100,000, 500,000. He rĩmwe araheirwo araigire haleluya ta 100 akimshukuru Bwana. Oigire nĩ waka makwa kũrĩa na akiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a ndaci ya nũgũ rĩ, nĩ twarathimwo, nĩ twamenyeka twa ndaci ya nũgũ. Nĩ mũĩ nĩkĩ? Nĩ mũĩ ndaci ya nũgũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ andũ a mathiaga ũũ, atĩ ĩyo nĩyo ndaci ya nũgũ, nĩguo atwĩrire. Koguo andũ a Ngai, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ mũtumia ũcio nĩ aiganĩrire mũno. Mara ingine tunabarikiwa na Mungu na hatutoshereki, tutimwĩraga, tuonaga o gĩkĩ nini, lakini ile Mungu amekupa hiyo ndio yako, ngojea ingine ya kesho na Bwana atakubariki. Ndũkanyonere ũiru, eterera Ngai, ihinda rĩaku nĩ rĩreka atĩa, no mũcokerie Ngai ngatho. Na hakuna sababu ya kusema nina 1,000, 10 sio yako, mshukuru Bwana kwa sababu unapompatia hizo naye anakubariki. Jambo lingine, gratitude deepens our faith. Kumshukuru Mungu, imani yetu inaingia sana sana katika kule kumpenda Bwana. Bwana asifiwe. Tunapoendelea kumshukuru na kumfikiria Mungu, naye katika kule ule uaminifu wetu, ile imani yetu, Mungu naye anaendelea akiongeza. Na jambo lingine ni ya kwamba gratitude leads to joy. Gratitude leads to joy. Ĩnĩwe gũtirĩ kĩndũ mũtũrĩre waku kĩndũ kĩngĩgĩa bata nĩ gĩkeno. Na andũ aingĩ mathiraga nĩ kwaga gĩkeno. Angĩ matũraga marakaire ta mathondekirwo makĩrema. Ona ndũngĩona ituri rĩa igego rĩa gĩturi agĩtheka tondũ ta mũndũ wathondekirwo agĩka atĩa. Inyuĩ mũcũthĩrĩriai, ũrona mũndũ ũrĩa mũthe, we rũgama ndugu yangu, rũgama. Mnafikiri huyu ni mtoto? Huyu nilimjua nikiwa moderator presbytery hii Old Nakuru, alikuwa anaendesha Peugeot 505 kwenda Nairobi. Muangalieni ndio huyo. Nake nĩ muonaga ũrĩa ekaga haha. Nĩ muonaga. Kwa hivyo watu wa Mungu, furaha ambaye that joy, hiyo furaha inakuongezea muda na miaka. Rĩrĩa watheka ma ya Ngai we na waigua wĩna gĩkeno, wĩtarĩre mĩaka ĩngĩ 3 wongererwo. Thĩinĩ wa Wĩtorere mĩaka ĩngĩ karĩ kaĩ ũĩ nĩkĩ tũhete Ngai atĩ twĩho ithuĩ tũgĩa nĩtuonete Mwathani andũ aya. Rekei tũgĩe na gĩkeno kĩu, mũtumia na mũthuri hau ĩ. Angĩ maikaraga nyũmba, mũthuri aigĩrĩra kũgũrũ hau na ngathĩti, ona ndangĩona hĩndĩ ya gũthekia mũtumia wake. Na rĩrĩa mwendanaga mama inyuĩ, ririkana ũrĩa mweranire atĩ nguonaga ngakua, ona ndirĩaga itakwendete. Ĩ ũkamwĩra na nĩ maheni, tondũ mwĩraga atĩ ndũrĩaga na hwaĩ ũrarĩire ngima yothe. Gĩkeno kĩu rekei tũgĩe nakĩo twĩ mũciĩ-inĩ, andũ a Ngai, tuwe na ile furaha, naye Mungu atatubariki. Nĩ ndatigia mangĩ mana ndikũrĩkia rathimo-inĩ Ngai. Twakushukuru ni kwa sababu ya wema na fadhili zako nyingi. Twakushukuru ni kwa sababu ya upendo wako juu yetu. Mungu, wakati huu twasimama tukishika bahasha zetu na simu zetu, tukiapa ya kwamba Jumapili, siku ya kukushukuru, utatusaidia e Mungu kufanya ipasavyo. Umetuambia mambo mengi na Bwana ukatuambia kukupatia kunaleta furaha na baraka. Wakumbuke watu wako wanapojiandaa kwa kufanya hivyo. Nazo bahasha ambao wameshika na simu, Bwana, ikawa ya kutumika kwa utukufu wako. Haya ni maombi yetu ya imani kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na kũrĩ Ithe witũ, thiĩi na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete. Ona kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩaga na inyuĩ mahinda mothe mũgĩthiĩ mawĩra-inĩ manyu ona rĩrĩa rĩothe mũracoka na mĩciĩ, kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Amen.